Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu sana kwenye YouTube channel ya Showtime Updates leo, na naamini hali yako ni njema. Umeona bana, ikiwa ni siku ya mwisho kabisa ya mwaka 2019 na kukaribisha kama wewe ni mtazamaji mpya, na of course leo ni kwa mara ya kwanza unatujoin humu ndani, big up sana kwako, na hakikisha unabonyeza hakikisha una subscribe kwa ajili ya Story Mob ama kwa ajili ya habari kibao za hapa na pale ziwe zinakufikia, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuwa karibu zaidi na sisi. Lakini pia story yoyote ambayo unakutana nayo hapa ni ruksa kabisa kucomment na kucomment chochote kuhusiana na story ama kuhusiana na chochote ambacho mara nyingi tunakuwa tunakizungumzia hapa. Lakini pia make sure una like pamoja na kushare na ndugu jamaa na marafiki. Story ya kwanza leo ambayo imenifikia hivi punde ni story ya mtu mzima Davido. Davido ni moja kati ya A-list artist kutoka Afrika, ni Mnigeria na ni moja kati ya wasanii ambao wamefanya vizuri, lakini pia bado wanafanya vizuri mpaka sasa hivi. Ana album yake mpya sasa hivi ambayo kiukweli inatoka sana, inaitwa A Good Time, na amekuwa akipiga shows nyingi sana hapa na pale, na of course kama wewe unamfollow kwenye Instagram account yake ambayo ina followers zaidi ya milioni 14, utakuwa unaona kila kitu ambacho mtu mzima Davido anakifanya. So Davido usiku wa jana kuamkia leo alikuwa na show pale nchini Ghana, katika jiji la Accra. Of course show inaitwa Afro Nation Ghana, na alipata nafasi ya kuperform pale. Lakini kabla ya hiyo show, Davido aliposti picha hiyo ambayo unaiona hapo akiwa na mtoto wake wa kike wakiwa kwenye private jet, wakiwa kwenye ndege binafsi, na akaandika a little vacay with my baby girl, na akaweka alama, akaweka emoji ya bendera za Ghana, ikiwa inamaanisha kwamba labda pengine ndio yuko kwenye ndege sasa, na ameamua pia kutoka kwenda katika hiyo show na mtoto wake kama kumpa vacation hivi kidogo, pamoja na issue kama hizo. Alikuwa amepost hiyo picha na ikaonyesha kwamba Davido anasafiri na yuko safarini kutoka huko ambako anaishi Nigeria, of course mpaka Ghana, na ni nchi ambazo ziko karibu karibu kama tu Kenya na Uganda, ni nchi zote za Afrika Mashariki, I mean ni nchi zote za Afrika ya Magharibi, pamoja na issue kama hizo. Sasa kikubwa ambacho nadhani kimetengeneza vichwa vya habari zaidi ni ile video ambayo Davido ameiposti pia usiku wa kuamkia leo, na inawezekana ilikuwa pengine ni kabla ya show yake hiyo ya Afro Nation Ghana, ama labda pengine baada ya show yake hiyo ya Afro Nation Ghana. Lakini kabla hatujakwenda katika story hiyo, baada ya kupost picha hii jana, Davido akiwa kwenye private jet alipata pia nafasi ya kuweza kuposti video ambayo ilimuonyesha sasa tayari ameshafika Ghana. Yes, video hiyo sasa ambayo umeitazama hapo ndio video ambayo ilionyesha mapokezi ya Davido pale Accra, Ghana, na alipost hiyo video kupitia Instagram account yake na kuandika touchdown Accra, kwa maana kwamba ameshafika, na hilo ndinga, hilo ndo ndinga ambalo lilikwenda kumpokea. Of course ni ndinga moja la maana, ni Vogue au sio bana? Na ukijaribu kutazama utaona pia kulikuwa kuna escort ya boda bodas na nini, na alifika Ghana nadhani ilikuwa ni mishale fulani ya usiku, kwa sababu tayari katika hiyo video inaonyesha giza na taa zikiwa zimewashwa barabarani pamoja na issue kama hizo. Na hicho ambacho nakiona hapa ambacho nimekuwekea ni posti pia ambayo Davido aliiweka kupitia Instagram account yake kuonesha hiyo show ambayo anakwenda kufanya, si ndio? Yes, na akaandika my set at Afro Nation Ghana, akasema will be streamed live on of course jana Jumatatu tarehe 30 Disemba, akaandika youtube.com/AfroNation. Kwa hiyo hiyo show ilionekana live kupitia Facebook page ya hao Afro Nation ambao ndio ilikuwa show yao. Now, sasa Davido baada ya kuposti hizo posti zote ambazo nimekuonyesha hapo, alikuja baadaye kuposti video ambayo sasa ndio ambayo imenifanya mimi nikuletee hii story. Alikuja baadaye kuposti video Davido alikuja baadaye kuposti video akiwa Na rais wa sasa hivi wa Ghana anaitwa Nana Akufo-Addo pamoja na mke wake, yani First Lady wa Ghana sasa hivi anaitwa Mrs. Rebecca Akufo-Addo. Na ni video ambayo imepata comments nyingi sana, imepata likes nyingi sana. Msanii kwenda kwenye nchi fulani kufanya show ni kitu kimoja, lakini msanii kwenda katika nchi hiyo pia akapata nafasi ya kukutana na rais wa nchi hiyo pamoja na mke wake, hicho ni kitu cha pili. Sio kitu ambacho labda pengine tunaweza tukakichukulia tu kirahisi rahisi. Tunaona wasanii wengi wanakwenda katika nchi mbalimbali kufanya shows, lakini hawapati nafasi ya kukutana na marais wa nchi hizo ambazo wana. Mtazamaji, na hii ndio video ambayo Davido ameiposti kupitia Instagram account yake, na of course akaandika "with Mr President and First Lady of Ghana", na akaweka hizo emoji za bendera ya Ghana. Kama jinsi ambavyo nimesema pale mwanzoni, sio kitu kidogo kwa msanii kwenda kwenye nchi fulani akafanya show, lakini pia akapata nafasi ya kukutana na rais pamoja na mke wa rais.
The First Lady. Hey, number one. President.
Na katika video hiyo Davido anasikika kabisa akitamka shot ya kwanza ya hiyo selfie video ambayo Davido ameiposti ilikuwa ni kwa First Lady, na of course akatamka hilo neno "the First Lady", umeona eh? Lakini baadaye pia akahamisha kamera yake katika view ambayo president sasa alikuwa amekaa, Davido alikuwa amekaa katikati na First Lady amekaa mkono wa kushoto wa Davido na rais amekaa mkono wa kulia wa Davido. Sasa alipopeleka simu yake upande ule wa president, akashangilia, "Oh, number one Mr President" na ishu kama hizo. Big up sana kwa Davido. Una maoni gani kuhusiana na hii story? Make sure una comment hapo na mimi nitakujibu. Lakini pia kwa story mob ama kwa story zaidi, kwa habari zaidi, hakikisha una subscribe YouTube channel hii ya Showtime Updates, lakini pia hakikisha unabonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata notification kwenye kila story ambayo tunaipandisha hapa. Usisahau kulike pamoja na kushare na ndugu jamaa na marafiki yeyote ambaye unadhani pengine story hii inaweza ikamhusu na anaweza kuifurahia zaidi. Asante.